Ilianzishwa kama ofisi huru ya umma. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilianzishwa kama ofisi huru ya umma.
Kwa ajili ya kutekeleza mamlaka ya kikatiba aliyopewa mkurugenzi wa mashtaka, ambaye anatoa mchango mkubwa katika kusimamia haki jinai.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba nashukuru tulipokuja pia mlitupitisha kwenye ule mfumo wenu ambao tuliona kwamba mmepiga hatua katika swala la case management. Sisi kwetu tumeanza na au tunataka kuanza na ICT strategy, kwamba tuje sasa tuna mikakati gani kwenye masuala mazima ya ICT. Na katika hilo tuna wataalamu ambao wanatufanyia hii kazi, na moja basi ilikuwa kupita katika hizi taasisi ambazo zinahusika na haki jinai kuona wako wapi katika masuala mazima ya teknolojia. Tunajua mahakama wako mbali, lakini hatujapata kwenda kuwatembelea tukajua wako mbali vipi, wamefanya nini na wamepata changamoto gani. Sasa mahakama kitangulia na sisi lazima tuwe pembeni yao, maana sio nyuma, tuwe pembeni kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tukasema basi tufanye hii ziara kutembelea hizi taasisi zote, tuone kimsingi sio case management tu, lakini suala zima la teknolojia, tunaitumiaje teknolojia, kwa sababu kila tunapoenda tunahitaji kuboresha masuala ya teknolojia na kuachana na masuala ya paperwork. Kwa hiyo katika harakati zetu hizi za kuanzisha kutayarisha ICT strategy, tukasema tutaonana na hizi taasisi kwa ni pamoja na NPS ili kujifunza masuala mbalimbali ya teknolojia. Lakini
Ya ofisi zetu hizi mbili. Lakini pia tulikubaliana ya kwamba tutakuwa na vikao vya pamoja vya management zote mbili, Zanzibar na Tanzania Bara. Tulikubaliana pia kwamba tutakuwa tunakuwa na mafunzo ya pamoja kati ya waendesha mashtaka wa Zanzibar na wa kwetu kwa nia ya kuboresha utendaji kazi wa taasisi yetu. Lakini kati ya azimio ambalo tuliliazimia na ambalo naamini ndilo ambalo leo limewafikisha wenzetu pia hapa ni kwamba tuliazimia kwamba wao watakuja pia kujifunza juu ya mfumo wetu wa TEHAMA, na sisi tumefurahi ya kwamba mmeona ni vyema kuja, jua mtajifunza na sisi tunacho cha kujifunza kutoka kwenu. Sisi kama NPS tumeanza matumizi ya mfumo mwaka 2022 na ndani ya kipindi cha miaka 2 tumefanya maboresho makubwa sana kwenye mfumo wetu. Lakini tumeona tija kubwa sana, Mheshimiwa Naibu DPP, kwenye kutumia mfumo. Umeturahisishia sana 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 coordination ya kazi zetu kwenye ngazi ya taifa na mikoa. Kwa maana ya kwamba kabla ya kutumia mifumo ilikuwa ukitaka kupata data au kumbukumbu za taarifa fulani lazima uanze kupiga simu mikoani kuwaomba wale wakuu wa mashtaka au mikoani watume taarifa, au usubiri wakuandalie wakutumia kwenye karatasi zile taarifa kila mwezi. Lakini kwa sasa hivi baada ya matumizi ya mfumo, kila mwezi sisi ambao tuko level ya makao makuu tunaweza ku generate au kukusanya zile taarifa za kazi zetu zilizofanyika ngazi ya mikoa na kwenye idara zote kwa kupitia mfumo wetu wa TEHAMA.